Timu ya taifa imesalia katika nafasi ya 6 baada ya kushinda alama 6 pekee katika mkondo wa tatu huko Wellington nchini New Zealand. Kabla ya mkondo huu kuanza, matarajio yalikuwa makuu kwani timu hiyo ya taifa ilikuwa imefanya mazoezi nchini Australia. Hata hivyo, mchezo wa Kenya haukupendeza sana huku ikionekana kuwa na makosa mengi na wakaweza kushinda mechi 2 kati ya 5.
Himself for a career with the Chicago Bears. That's him, number 8 on the left.
Huku Kenya ikiangazia mkondo wa 4 huko Marekani Las Vegas, timu hiyo ilipata pigo kwani mchezaji Sydney Ashioya aliweza kupata jeraha la bega na sasa hataweza kucheza tena katika mashindano hayo.
But coming over to rugby union to try it out there. But perhaps not totally au fait with the laws of the game. 7.
Marekani huwa ni mkondo mzuri kwa Wakenya kwani hao huwa na mashabiki wengi sana nchini humo.
Critical. Emoji Budango goes against the tie.
Fiji ilipunguza uongozi wa timu ya New Zealand katika msururu huo baada ya kutoa ushindi wa mkondo huo wa New Zealand alama 19 kwa 17 dhidi ya Samoa. Celestine Karoney, KTN Leo, michezo.